Ametukamilishia hii dini, kukamilika kiibada na kukamilika kiada. Yoyote atakayekufanya jambo lolote likiwa halina kulingamana na mipangilio ya kidini, ni yeye amekosea. Lakini hakuna jambo lolote katika Uislamu tulioatiwa tufanye tutakavyo sisi, bali tumetakiwa tufanye atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata namna ya kufurahi, hata namna ya kuhuzunika, pia tumepangiliwa mipangilio. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka Maka akaya Madina, alidirika watu wa Madina wana sherehe zao, wana siku mbili usherekea. Kama uonavyo katika kila mii siku hizi wamekuwa wanayamo huliita culture, ingawa wenye culture hawataki kumtunga Mungu, hawataki kumuiwa Mungu, hunena nini, ataka lipi, lipi ameliruhusu, lipi hakuliruhusu, wao huendelea nalo. Haya yalikuweko kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, lakini aliposikilia Madina akakuta kuna siku mbili watu wa Madina husherekea. Akauliza, hizi siku mbili siku gani? Akanena, hizi ni idi zao, tulizidirika kwa wazee na wazee tulikuwa tukisherekea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, Mwenyezi Mungu amewabadilishia kwa hizi sherehe zenu siku mbili katika Uislamu, idi mbili katika Uislamu. Hizi idi ndio nyinyi mtakuwa mkisherekea na nyinyi, lakini kusherekea kwenyewe kukawa hatutoatiwa rebe, hatutoatwa kwa lugha ambayo kwamba si sahihi, lakini lazima tuizungumze huru. Hakuna usisikia, hakuna mwanadamu aliokuwa na huru. Yoyote afanyao hufanya kwa hufanyika namna kadhaa. Yeye utamsikia kijana kwamba mimi sitaki kutawaliwa, lakini kunyoa hawezi mpaka anyoe alivyonyoa fulani. Kuvaa hawezi mpaka avae alivyovaa fulani. Mtunde kijana yoyote yeye umwambie avae tangulia naja, hakubali. Ukwambia zimepitiwa na wakati mambo mabilbota. Mwambie ndio kuvalisha Santana, hatokubali. Shati avae kile kivaliwacho na kina fulani. Hoyo ati hataki kutawaliwa, metawaliwa kichwa, metawaliwa mwili, metawaliwa akili. Lakini Muislamu ataka aitawalishe mambo yake yote kumtawalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukimtawalisha Mwenyezi Mungu huwa wewe ni katika wale Hizbullah, waman yatawalla Allah wa rasula. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faulaika hizbullah, yule atakayekutawalisha mambo yake Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fikra yako usifikirie ila alitakalo Mwenyezi Mungu, mawazo yako usiwaze ila alimridhishalo Mwenyezi Mungu, matakwa yako usitake ila alitakalo Mwenyezi Mungu, maneno yako usiyanene ila yapendao Mwenyezi Mungu, masikizi yako usisikilize ila kimridhishacho Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa ni katika Hizbullah. Natija yao, ala inna hizballahi humul muflihun. Peke yao hastahiki kuambiwa mtu amefaulu ikiwa hajaingia katika kikundi cha Mwenyezi Mungu. Ni urongo kuambiwa hapo fulani amefaulu. Angalia katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza walofaulu alikwambiaje? Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila jannata, huyo ndio ambiwa faqad faz. Kila ambaye kwamba atafanya jambo ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya kuepushwa na moto, huyo astahili kuambiwa amefaulu. Na hasifai na haitakiwi Muislamu kumwambia mtu ule amefaulu. Sisi huambiana, ukamwona mtu mepata mali huisi ya haramu, mepata mali huisi ya kupokonya, huisi ya kunyang'anya, mwambia fulani amefaulu, fulani ameupanchi, enda motoni. Wallah, hakuna kufaulu maadamu itakuwa mwisho wake ni motoni, na hakuna kufeli maadamu mwisho wake itakuwa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie wewe watu wa peponi. Kwa hiyo wewe idi yako angalia wafurahi na jambo gani. Muislamu hafurahi kwa kuwa amevaa kipia.
Wala hafurahi kwa amekula kizuri. La, laysa al-eidu liman labisa al-jadid, Idi si kwa yule alovaa kipia. Innama al-eidu liman ta'atuhu tazid, Idi ni kwa yule ambaye atazidisha taa, atazidisha kumwogopa Mwenyezi Mungu, atazidisha fungamano lake na Mwenyezi Mungu, atazidisha kupatana kwake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Laysa al-eidu liman taba lahu al-markubu wal-malbus, liman taba lahu al-malbus wal-markub. Idi si kwa yule mwenye kipando kizuri wala mwenye vazi zuri, lakini Idi liman ghufirat lahu dhunub. Idi yastahiki kusema min al-aidin, kwa yule ambaye kwamba yeye amefutiwa dhambi zake. Ndugu yangu, nieleze wewe Idi kipi kinachokufurahisha, nami nitakwambia wewe ni mtu gani. Ikiwa wewe wafurahi kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, hakuna kitu muhimu Muislamu atakiwa kipiganie kama radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an turdu. Mwenyezi Mungu atuambia kama kuna kitu cha faa kuridhishwa, mtu afaa kuridhishwa ni kuridhishwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Mimi na wewe leo siku ya Idi, je, watoto wetu watatembea kwa njia ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu? Je, wake zetu watatoka kwa njia yamridhisha Mwenyezi Mungu? Fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhu. Peke yake anayestahiki kuridhishwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binti yako atatoka kwa hali gani? Yamridhisha Mwenyezi Mungu au haimridhishi Mwenyezi Mungu? Usiogope kumfanya mke wako akakasirika, mwate apasuke, mwate afurane, mwate atokote, mwate ateketee, lakini usimuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idi ni siku ya kufurahia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo kitu kikubwa Muislamu atakachokupewa muumini. Wa ma lana la nardha, kwa nini tusiridhie? Hata tembo limekuwa ni halali kwetu. Manake wakati wa Mtume swalla sallam ilikuwa hakuna starehe kama tembo. Mtu ona akisha kuna tembo yeye kwenye starehe, hela ni starehe hiyo, wewe ukinywa huitambui. Kutoitambua ni starehe huko. Hiyo ni matukano, mtu akwambia huyo haitambui, mimi siitambui, lakini hata kuna tembo mwenyewe ukawa huitambui. Mtu yeye mwenyewe henda akafanya jambo la kuitukanisha, lakini lau ukimwambia wakati hakuna tembo, kumwambia huyu bwana hata haitambui, ataona umemtukana, na yeye henda kutukua kitu asiitambue. Sasa wakati huo tukua kwa sasa, hata unga utakuwa halali. Wewe muhimu fanya bidii uingie peponi. Kuna watu hamu yao nzito tu, hamu yako kwanza uwe karibu na Mungu, zingine zote zitakuya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie waja, siwapi nyinyi kitu ambacho kwamba ni bora zaidi, kitu ambacho kwamba ni kitukufu zaidi, kitu ambacho kwamba ni muhimu zaidi. Tumuulize, ya Rabb, baada ya neema zote hizi tena kuna jambo muhimu? Akamwambia, naam, uhillu alaykum ridwani. Ya salam, Mungu atujalie tuisikie. Hii ni nidaa, kila mwenye akili ana haki kutamani aisikie hii, na ni rahisi kuisikia. Mridhishe hapa, atakuridhia huko. Uhillu alaykum ridwani, leo nawahalalishia radhi zangu, fala askhata ba'dahu abada, siwezi tena kukasirikia. Maisha yaliyo mazuri ya aina gani mtu aishi, ameambiwa na Mwenyezi Mungu, wewe husiwezi tena kukasirikia. Yeo hakuna kitu mtu anachokifurahia kuambiwa na ule ampendaye, mimi siwezi tena kukutukia, mimi na wewe mpaka kufa, ufanyalo mimi sitokasirika tena. Huona raha kwa ule wewe umuonao ni muhimu kwako wewe, basi haiwi muhimu kwako wewe Allah Mola wako aloniumba mimi na wewe, Mola aloumba mbingu na ardhi, kunaye anastahiki aridhishwe zaidi yake yeye. Kwa hiyo siku ya Idi ni siku, kitu cha kwanza tukitafute ni radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ni radhi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni radhi za wazee wetu zikiwa zamridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hal tafrah, je, wafurahi kwa Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ni Muislamu, wewe ni muumini, wewe wamkubali kwamba yeye ndiye Rabba, raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula.
Wewe wafurahi kuwa wewe wamridhia kuwa mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waiona hii neema ya kuwa wewe Mungu amekujalia uwe ni Muislamu, uwe ni Mwenyezi Mungu amekutia katika daira, katika kundi la watu wanaomwamini yeye. Kuna watu leo wamezumbua kila kizumbuliwacho, lakini hawayamwamini Mwenyezi Mungu. Si kwa wao ni wajinga, la, lakini kuwa alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Lao sikutuongoza Mwenyezi Mungu hatungeogoka. Maana kuna wenye akili kutushinda sisi, kuna wenye ufahamu kutushinda sisi, kuna wenye kutambua kushinda sisi. Lakini kesho yoyote asomwamini Mwenyezi Mungu, kesho atakwenda kunena siku ya Kiyama, waqalu law kunna nasma'u au naqilu. Muislamu, usimuone asomwamini Mwenyezi Mungu ana akili kushinda wewe. Wallahi hana akili. Ikiwa yeye hayakubali, kesho atanena yeye mwenyewe, lau kunna nasma'u au naaqilu, lau kweli ilikuwa sisi twasikia tuambiwayo na twaelewa tuyafanyayo, ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa yeo tuko motoni. Natija fa'tarafu bidhambi, wakakubali wenyewe makosa yao. Na wewe usikae ukatoka yakubali kesho. Mwenyezi Mungu amekuletea Uislamu, hukuulalia hukuinukia. Furahi kwa kuwa alhamdulillah mimi ni Muislamu. Jifakhiri kwa kuwa wewe ni Muislamu. Usione aibu, izatiti kwa kuwa wewe umezaliwa ni Muislamu. Dini ambayo kwamba waliotangulia masahaba, Jaafar bin Abi Talib asema kunna qauman jahiliya, twalikuwa ni watu tukiishi kwenye uwinga uwinga, mnyonge msonge, yakulu alqawiyu minna dhaif, mwenye nguvu humnyanyasa asokuwa na nguvu. Lakini Mwenyezi Mungu akatuletea hii dini ikakwambia dhaifu muangalie kwa udhaifu wake, mnyonge msikitikie kwa unyonge wake, maskini usimnyanyase kwa utajiri wako, asokuwa na nguvu usimuoneshe nguvu yako. Kumbuka kuna na nguvu ya Mwenyezi Mungu, akikuonesha utaiweza. Kwa hiyo wafurahi kwa kuwa wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku imani. Je, wafurahi kwa kuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupitishia mambo ya kheri kwa mkono wako? Alhamdulillah, Mungu akanijalia, Mungu akanitia ilhamu, nikawaka msikiti kama hunu. Ni taufiki yake. Ni wangapi wenye senti hawayafikiria kujijengea wao nyumba ya Mwenyezi Mungu? Mtu nena na mimi mjengea Mungu. Mungu hana haja ya msikiti wala nini, lakini sisi tuna haja. Ya ayuha nas antumul fuqara'u ila Allah, sisi ndio wahitaji. Lakini angalia Mwenyezi Mungu atubembelezavyo, hakwambia hela jengea na mimi. Kwani umjengee hicho uliokuwa nacho nchako amekupa yeye, lakini akakwambia la nchako. Mwisho akakwambia man alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani atanikopesha mimi? Mtu kopesha chake? Ushawahi kusikia mtu kwambia nikopesha senti zangu? Lakini la, Mwenyezi Mungu akwambia hizo nilokupa mimi nimejalia zako, basi nipana mimi tu nikuwekee, fayudhaifahu, nipate nikuongezee. Hiyo watu uuliza maana gani nitaweza kuweka senti? Wana interest kubwa zaidi, nikipata nitapewa fungu kubwa zaidi. Wataka hii benki ya Mungu, eka kwa Mungu, na hakuna kufilisika na hakuna kupungua. Riba zote ni haramu ila riba ya Mungu. Riba ya Mungu ni halali, sababu yeye ndo aharamishao na yeye ndo ahalalishao. Kwa hiyo je, wafurahi Mwenyezi Mungu akakupitisha jambo la kheri kupitia katika mikono yako. Leo siku ya Idi, Idul Adha, Idi ya kutinda, ni sunna, kila mwenye uwezo atinde. Je, unapotinda waona ni minna ile au waona ni fadhila kwamba mimi ninacho ndo nikatinda, au waona ni Mungu ameniruzuku ndio katinda? Ukamuona yule ambaye hakutinda kwamba yeye Mwenyezi Mungu hakumwafikia, mimi ameniafikia, ukamuomba huyu na mimi kakupa na mimi ngaa kitoweo, huyu na mimi ngao kanisaidia na mimi katika kupata ajira, hakupa na hichi. Sio umnyanyasi, sio umuoneshe unyonge, sio umuoneshe nguvu, sio umuoneshe uopari, la, utowe na wewe huku wajiona kwamba hakuna mnyonge kama wewe, hakuna dhaifu kama wewe, hakuna tarajiao kama wewe, hakuna maskini kwako wewe, kwa sababu wewe watoa kwa ajili yake yeye, na yeye umpae ni tajiri, wala hana haja hicho ukitoacho.
Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, Mwenyezi Mungu zile damu zile nyama hazifikii chochote, lakini kimfikiacho attaqwa minkum. Wewe ukifanya wamwogopa Mwenyezi Mungu kiasi gani kwa hicho ukifanyacho? Wewe uzungumzaye wamwogopa Mungu kiasi gani kwa hicho uzungumzacho? Wewe usikizao wamwogopa Mwenyezi Mungu kiasi gani? Kwa hiyo Idi tumewekewa iwe furaha yetu ya tokota katika namna gani sisi tutakuwa na ukuruba zaidi na Mwenyezi Mungu, tutapatana zaidi na Mwenyezi Mungu, tutaweka mafungamano zaidi na Mwenyezi Mungu. Wallah, hanali sada anayejitenga na Mola kama huyu, na hawi mbaya na hawi muovu anayejiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo kwamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiyasoma siku wewe kumwambia ya Rabbi, nilikuwa nimekukimbia, sasa nimerudi kwako, Mwenyezi Mungu tangaza mbinguni, ya malaikati fulan istalaha ma'i, fulani imepatana na mimi. La ilaha illa Allah. Yeo wewe angalia tajiri yoyote, ikiwa umekosana naye siku ukaenda kumwomba msamaha, basi yalopita amepita, hawezi kutoka kanena oh, alhamdulillah ndamepatana naye. Tena umeona, mimi niliwaambia hawezi kuondoka huyu, hawezi kuniata mimi, angekufandaa huyu, tumeona amerudi mwenyewe. Lakini Allah na utukufu wake na ukwasi wake hana haja na sisi, lakini yuwatangaza mbinguni, angalia barobaro fulani ilikuwa uko mbali na mimi, yeo amekuwa kupatana na mimi, yeo amekuwa karibu kwangu mimi. Angalia furaha aliyoipata. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah ya Daud, ya Daud, man radda li abiqu, mwenye kunirudishia mimi mtoro mkenge, katabtuhu min aljahabidha, nitamwandika katika wale mafahali bora. Mkenge alomkimbia Mola wake, hayui kumsujudia Mola wake, ukamrudisha huyu kwa Mola wake. Hii ni ibada kubwa ambayo kwamba sisi tumeisahau. Kwa hiyo leo ni idi ya watu kufanya mafungamano na mapatano na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tunataka tupatane na Mola wetu, hakikisha na wewe umepatana na waja wa Mola wako. Uyue ni katika ibada ambayo kwamba twaidharau, ibada ya kutoteta na mtu, ibada ya kupatana na ulioteta naye, ibada ya kusameheana. Na muhimu, wazazi. Wazazi, kuna watu walikiwaheshimu sana wazazi, lakini walipokuwa hai, walipoondoka, Waswahili kwambia asowepo asoweko, ehe, usiwe wewe ndo huko. Kuwakumbuka wazazi ni neema kubwa sana. Angalia mitume walikiomba, rabbi ighfirli wali walidayya, rabbi ighfirli wali walidayya. Watakani na wewe wazazi, patana nao wakiwa hai, hakikisha uko karibu na wao, wapende, wasikitikie, wahurumie, watukuze. Sayyidina Ali bin Abi Talib alihesabu kwamba kijana ataitwa ni aqul liwalidayhi, akatwambia man ahzana walidayhi faqad aqahuma, ukimhuzunisha tu mzee wako ukamuudhi jambo tu ukamhuzunisha, bal akenda pakubwa zaidi akatwambia mwenye kumfanya mzazi wake mpaka akawa anahitaji mpaka akakuomba, mwanangu nunulie na mimi kadhaa. Yatakiwa wewe saa zote umuulize mzazi wako, mama wataka nini, baba watamani nini, usingojee akanena leisa min albar, haihesabiwi kwamba huyu ni kijana ambaye kwamba huwasimamia wazazi wake kisawasawa, huwaheshimu. Man ahwaja ilaihima, man ahwajahuma ilaihi, yule ambaye kwamba atawafanya mpaka wakuhitajie, mwanangu mmetamani na mimi mbuzi, mwanangu mmetamani kadhaa. Hakikisha mzazi wako hayatamani, wewe ushamwambia mama watamani skiribu, mama watamani kadhaa, mama watamani kadhaa. Haje wewe ikiwa na mamako ametamani, hukuweza hata kumtemizia. Na haswa wale ambao kwamba wazazi wao wako mbele akhera, hawana wakitamanicho zaidi ya dua. Usiwasahau basi, hata siku ya leo ya kufurahi huwezi kukumbuka kwamba wewe nawe siku kama ya leo. Leo angalia, mashallah, vijana wamevalishwa vizuri vizuri hapa. Tulikuwa na wazazi wetu, Walituvalisha tena kwa taabu, walituvalisha kwa dhiki, walituvalisha kwa ugumu, walituvalisha pengine wakaenda na madeni. Basi hatuwezi hata tukawakumbuka yeo. Kama huwezi kwenda kule makaburini unaona ni mbali, basi angalau keti mahala popote uinue mikono, ya Rabbi, wangekuwa hai ningewapekea halua, wangekuwa hai ningewapekea donasi sijui na sambusa, lakini wako hoko, ya Rabbi nawapekea hii dua, ya Rabbi wape furaha zaidi ya furaha waliotupa sisi siku ya leo. Mwenyezi Mungu awarahamu waliotangulia wote, Mwenyezi Mungu awarahamu wazee wetu, awape furaha zaidi ya furaha tulionayo sisi, na ndugu zetu waliokuwa wameenda hija, Mwenyezi Mungu awasahilishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie ibada zao, Mwenyezi Mungu awafikishie makusudio yao. Sasa wataka kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu awafikishe salama, awatakabalie ziara yao. Na sisi ambao hatukwenda mwaka huu, Mungu atuinulie hatua, twende mwakani inshallah, tupe umri mrefu na sisi tukatimilize nguzo kama hili. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awapekee waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Kadhalika Mwenyezi Mungu ambao kwamba hawana wana Mwenyezi Mungu awape wana wema. Na sisi wenye wana Mwenyezi Mungu atusilihishie wana wetu, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwisho nikimalizia, tusisikitike, mbona kwa swali yeo kuna watu wameswaliana, mbona yana kuna watu wengine hawakufunga walikuwa ni Idi. Jamani, mimi nataka ninene neno moja tu. Arafa, sikiza kwa makini. Arafa ni sehemu. Arafa ni sehemu. Hakuna siku yaitwa Arafa. Yani Arafa ni sehemu, lakini wale watu walipokwenda sehemu ile siku ikapewa ina ya ile sehemu, na baada ya ile siku hakuna tena ina la Arafa, lakini Arafa bado iko. Suala ni hili, ile Arafa iko kila siku. Mfungo tatu ukiingia, Mwenyezi Mungu aita ni katika ashhurul hajj, alhajju ashhurun ma'lumat. Wale wendao Maka hawaiamuli tu mara hii tutakwenda Jumatano, mara hii tutakwenda Alhamisi. Lazima wajue mwezi tisia lini ndio wende. Sijui mmenifahamu? Wale wendao Maka hawendi ile Arafa kwa kutaka wao, wakenda lazima wajue mwezi tisia lini ndio wapate kwenda. Wao wenda huko Arafa, lakini hakuna kiwapekacho Arafa ila tarehe, ila mwezi. Sasa endao Arafa huangalia mwezi tisia ndio akafanya nini? Akenda. Je, mimi na wewe tufungao wastahili kuangalia? Manake yeye ule ayuo kuna mahala mimi nendao, lakini ile mahala mimi siwezi kwenda mpaka kuiua tarehe. Sasa na mimi mfungao nimwangalieni, angalia tarehe. Ikiwa yeye aliangalia tarehe na mimi natakiwa niangalie nini? Sijui mmenifahamu hapa. Endao Arafa huangalia tarehe ndo akenda. Kesho mwezi tisia, basi kesho tutakwenda. Kwa nini uende leo? Kwambia leo mwezi tisia. Sasa na mimi na wewe tufungao, kwa nini tuwaangalie wao na wao waliangalia tarehe na sisi tusiangalie tarehe? Ukishakuelewa hili hubabaiki tena wewe. Kama ulienda kutoma hendi au kwenda kutukua mawe hendi mpaka iwe hiyo tarehe mai saa ngapi atakuwa yafaa kwenda. Yana mimi nilikuwa pwani pale kauliza mtu, yeo bwana mai huwa ukalini? Akanambia mwezi tisia. Na yeo akanambia yeo mwezi tisia ameauka yeo mai. Mbona wewe swali ili ya Saudia? Sasa yeye ameswali Saudia, ameswali mwezi 10, lakini mai mwezi tisia. Kama wewe ushindwa na mai basi si afadhali mai ana akili mshinda wewe. Lakini yote ni sawa, ila wasitulaumu. Ona sisi tuna mpaka ushahidi mpaka wa mai. Unajua zaidi mai pia hutolea sisi ushahidi. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Pale swaliana Mungu atakabalie, na tuloswalieo Mungu atakabalie, na kuna wakesho, kama kuna wakesho pia Mungu atakabalie. Muhimu ni Mungu atutakabalie, wala hatuna haja. Hunu ni msimu umepita. Haya si ya kugombana, haya ya kuheshimiana. Wewe utaswali, mimi nitaswali. Kuna mmoja hakuswaliana wala yeye wakupigwa sita ni huko, lakini ule amesalimika. Tatizo hutata sisi tuswalio.
Hayataki zita. Uislamu uliotukusanya si Idi, ulikusanyao ni la ilaha. Sasa wewe huswali ila Idi, faida yake hiyo hapo. Fadhali ule uswali Idi siku zote, lakini uswali swala tano. Muhimu ni ibada kuu zile tu. Sisi hatugombani kwa ibada kubwa, kugombana kwa huo, kugombana kwa sunna. Ajabu si kugombana kwa sunna, tugombani kwa faradhi. Lakini Mwenyezi Mungu atatutia mai ya fahamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, na hao walikuwa ni sababu ya kujenga msikiti kama huu. Mwenyezi Mungu na wao awajengee mambo yao, awapambie mambo yao, awakundulie mambo yao, awatakabalie mambo yao. Na sisi ambao kwamba huja tukashajisha, maana kama walikuwa wameujenga hakuna yao hapo, faida yake ingekuwa ni na sisi Mwenyezi Mungu atatupa na sisi uwezo tuwajengee wazee wetu, tujijengee na sisi wenyewe, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min al aidin.